Alikiba nimemwona anaanza kumrudisha Man Water, Man Maji. Man Water ni producer ambaye alifanya kazi kubwa sana na Alikiba kwa muda mrefu. Tena ukiwataja maproducer ambao wamemtoa Alikiba ni KGT na Man Water. KGT alifanya kwa level yake, halafu Man Water akampokea Alikiba. Na ndio maana unakuja kusikiliza makina Dushelele, sio akina Seduce Me, sio akina ngoma gani, I think hata Mwana Dar es Salaam kama sikosei. Hizo ni kalba ya nyimbo ambazo alikuwa anafanya Man Water. Ya nini malumbano, ya nini maneno, najiweka pembeni, naepusha msongamano. Nyimbo za Man Water, Man Maji. Ni producer ambaye alimfanya Alikiba ang'are kwenye upande wa masebene kama Dushelele, kama Mvumo wa Radi. Kiukweli alikuwa anafanya kazi na Alikiba kwa njia nyingine kabisa, lakini baadaye wakaja kupishana kama unavyojua binadamu, wakapishana. Lakini miaka 4 iliyopita nao wamerudisha mahusiano yao vizuri. Ni producer ambaye kaitoa Mama ile ya Christian Bella, nani kama mama. Kwa hiyo sio producer wa mchezo labda wa kumchukulia poa yani. Moja ya kitu ambacho Alikiba kawawini wasanii wengi na kawini kwenye hii game, Alikiba huwezi kumzoea kwenye muziki, huwezi kumzoea aina moja. Angalia leo ataanza kufanya kazi tena na Man Water, kafanya kazi na Esukizi, kafanya kazi sio na nini. Hizo ndio vitu ambavyo vitamfanya aendelee kukaa sana kwenye hii game ya Bongo Flava. Wherever. Inawezekana Alikiba afanye vizuri kimataifa sasa hivi, ni kweli, lakini kuendelea kumaintain kwenye game ya Bongo Flava itamchukua muda mrefu sana. Watu wanakomaa na mapiano, yeye anarudi tena na masebene yake. Tunamuona aendelea kunyoka hivi. So tafasiri yangu ni kwamba inawezekana tukamuona Alikiba mwingine tena anakuja. Inawezekana tukaona muziki wa aina ladha nyingine tena ya Alikiba kwenye game ya Bongo Flava. Inawezekana kabisa. Kwa sababu kumwangalia mtu kama Man Water ana aina yake kabisa ya muziki. Ana aina yake ya beats ambazo anatengeneza wasanii. So maana yake ni kwamba tutamuona Alikiba anarudi kwa design nyingine. Tutaona ladha nyingine inakuja kwenye game. Kiukweli moja ya kitu ambacho kinatuathiri sana kwenye game ya Bongo Flava, sisi tunafanya kazi na maproducer wale wale. Tafasiri yake ni kwamba tunazalisha sound ile ile ambayo inaendelea kusaiko pale pale. Maana yake ni kwamba tunaendelea kutengeneza sound ile ile kwenye muziki wa Bongo Flava. Tukitengeneza sound ile ile kwenye muziki wa Bongo Flava, maana yake ni kwamba hatuwezi kupiga hatua, kwa sababu tutakuwa na sound ile ile ambayo inaendelea kusaiko pale. Ujio wa Man Water una faida kubwa mno. Kwanza, inawezekana ule muziki ambao haukosi ladha kama Dushelele, kama Mvumo wa Radi, kama Seduce Me, akaurudisha tena, kama Mwana Dar es Salaam, kama Chekecha, ikarudi tena ile sound, kama Malumbano za kina 20% na nyimbo zingine ikarudi tena. Tafasiri yake ni kwamba anaweza kuja kuleta challenge kwa maproducer waliopo, kwa sababu asilimia kubwa ya maproducer waliopo wamekataa kubadilika. Wameamua wafanye kazi au wafanye muziki wa trends ambao unashindwa kuwatengenezea heshima kwenye game ya Bongo Flava. Ushanielewa? Kwa mtu kama Man Water anarudi kwenye game upya, tafasiri yake ni kwamba tunakuja kukutana na ladha nyingine ya kimuziki. Tafasiri yake ni kwamba anakuja kuleta challenge mpya kwenye game ya Bongo Flava. Ujio wa Man Water, tafasiri yake ni kwamba tuna uwezo wa kumuona Alikiba kwenye ladha nyingine kabisa. Tuna uwezo wa kumuona Alikiba kwenye sound nyingine kabisa. Ukiangalia muziki wa Alikiba ambao kaufanya katika mwaka huu 2024, ukiondoa Mahaba na Utu, ni muziki ambao haujaingia kwenye ushindani. Ni muziki ambao haujamfanya Alikiba aendelee kutengeneza muziki, aendelee kupata attention kwenye soko la kimataifa ndani ya mwaka huu 2024. Kidogo 2023. Wimbo kama Mahaba una kila sifa ya kuingia kwenye ushindani kimataifa. Wimbo kama Utu una kila sifa. Wimbo kama Huku Licha ya kuwa ni wa Tommy Flavour, una kila sifa. Lakini nyimbo nyingine zote hizi hazipo kwenye ushindani. Ni kwa sababu huoni tofauti. Unaona ladha ile ile. Yaani hauoni sound nyingine ya kitofauti. So Man Water kuja tena, ana uwezo wa kuja kumrudisha Alikiba yule wa zamani ambao watu walikuwa wamemzoea. Yes, hajapitwa na wakati. Hajapitwa na wakati, bali wewe ndio umepitwa na wakati. Kwa sababu muziki huu ambao aliufanya Man Water mpaka leo unapendwa. Kwa nini bado unapendwa? Kwa sababu ulikuwa na saundi ya tofauti. So tuna uwezo wa kumuona Alikiba kwenye saundi nyingine kabisa ya kimuziki. Tafasiri yake ni kwamba Alikiba tutaendelea kumuona sana kwenye game kwa sababu ni msanii ambaye anakubali kubadilika. Hapo ndio Alikiba anawawini watu wengi sana. Alikiba anakubali kubadilika, na ndio maana inawezekana ukija kumfuatilia msanii aliyefanya kazi na maproducer wengi ni Alikiba. Ukiangalia ni mmoja wa wasanii ambao yeye anapenda kubadilika, anataka afanye kazi na kila producer. Maana yake ni kwamba tunapata ladha za nyimbo au za muziki tofauti tofauti. So ujio wa Man Water ni furaha sana kwenye game ya Bongo Flava. Sana. Alianza kurudi vizuri Majani, lakini ikaona Majani baadhi ya nyimbo kaanza kurudia beat za zamani na nini, ikaona kabisa inawezekana ameshtuka, ameona game imeanza kumtupa mkono. So tunamsubiri kumuona Man Water anakuja na nini, Man Water anatuletea nini, kitakuwa na impact gani kwenye game. Yeye amekaa nje kwa muda mrefu sana, maana yake ni kwamba amelisoma soko linataka nini. Je, baada ya kulisoma soko kuna chochote amekuja nacho? Ndio kitu cha msingi kuangalia. So kiukweli mimi na naweza nikabashiri kwamba kama ataanza kufanya kazi tena na Alikiba, tutaona saundi nyingine tena Alikiba. Anaweza kumrudisha Alikiba tena kwenye masebene ambayo ndio watu wengi walimzoea Alikiba. Aina fulani ya muziki Alikiba akiufanya, ana uwezo wa kuchukua tuzo hata 10. Wimbo wa Mwana Dar es Salaam ndio ulimpa Alikiba tuzo 5. Wimbo wa Mwana Dar es Salaam ambao ndio ilikuwa comeback ya Alikiba ilimpa tuzo nyingi sana. Album ya The Only One King tuzo 5, kwa sababu alibadilika afanye kazi na Yogo. So maana yake ni kwamba ujio wa Man Water tusiuchukulie poa tukasema labda ni producer ambaye kapitwa na wakati. Muziki hauna hiyo. So kiukweli shauri sana my brother Man Water, sisi tunaamini kabisa unakuja kurudisha game vizuri, tunakuja kupokea ladha nyingine. Vijana wengi sasa wanafanya sana amapiano. So wewe unaweza ukatuletea ladha nyingine kabisa ambayo inakuja kuongeza impact kwenye game ya Bongo Flava. Hii ndio neno la msingi. So big shout out sana kwa my brother Man Water, big shout out sana kwa my brother Alikiba. Sisi tunaamini kabisa, sisi tunachotaka muziki mzuri, tupate ladha nyingine ambayo itaupeleka muziki kwenye ushindani, tupate ladha nyingine. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samiri, tukutane next time.